Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri siku za nyuma kidogo, niliwahi kukupa taarifa ya mchungaji mmoja maarufu kama Mchungaji Mashimo. Alitoa utabiri wake au maono yake ambayo alionyeshwa, I don't know alionyeshwa na nani, ila yeye anadai kwamba alionyeshwa na Mungu. Alisema kwamba mama mzazi wa msanii Nasib Abdul ndio chanzo kikubwa cha Diamond Platnumz kugombana na mzee wake au babake. Hapa namuongelea mzee Abdul Juma, na kudai kwamba alimuona mama Dangote katika maono hayo akifanya ushirikina. Ni tabu tena tabu kweli kweli. Sasa mama mzazi wa msanii Nasib Abdul, hapa namuongelea Bi Sandra, ameweza kumjibu mchungaji Mashimo kwa kauli tata sana. I mean, amemtukana matusi ambayo hata kuyaelezea kidogo mdomo unapata kigugumizi. Kabla sijakuwekea sauti ya mama mzazi wa msanii Nasib Abdul, anamwongelea Bi Sandra akimtukana mchungaji Mashimo. Kwanza tuisikilize hii video clip inamuonyesha mchungaji Mashimo akitoa utabiri wake au maono yake ambayo anadai kwamba alionyeshwa na Mungu kuhusu Bi Sandra. Then tutaenda kusikiliza maneno ya Bi Sandra akimtukana mchungaji Mashimo. Huyu hapa mchungaji Mashimo.
Sana ndugu zangu wapendwa, nakuletea maono ya unabii aliyonipa Mungu kwa habari ya mama mzazi wa Diamond. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu Diamond kwamba amemtelekeza baba yake, lakini Mungu amenipa maono ya kwamba mama Diamond ndiyo tatizo, ndiye aliyeweka wigo. Lakini pia ninaomba nikushauri tu, akina mama, akina baba, mnapokuwa mnakosana na waume zenu, wake zenu, msiweke sumu kwenye mioyo ya watoto wenu. Mungu wangu ni mwaminifu, amenieleza ukweli kabisa. Nikamuona mama Diamond kwenye maono akifanya ushirikina. Ana nguvu za ushirikina anazotumainia. Nimemuona kabisa.
Naam, hayo ndo maneno ya mchungaji Mashimo. Sasa kufuatia kauli hiyo ya mchungaji Mashimo, mama mzazi wa msanii Nasib Abdul, hapa anamwongelea mama Dangote, alimpigia simu mchungaji Mashimo na kumwambia kwamba pia naye ameonyeshwa kwenye maono kwamba mchungaji huyo amekuwa akifanya yale mambo ya mbaruti. I don't know. Bana, tumsikilize hapa Bi Sandra akitema cheche zake kwa mchungaji Mashimo. Then I'm gonna be back.
Ni kweli kabisa mwandishi, mimi nitoa unabii alionipa Mungu, nikawasilisha kwamba sababu ya babake Diamond kupata matatizo kama yale Diamond kumtelekeza ni mama yake, ambao mama yake ndio ameweka chachu, amemjenga Diamond ili amchukie baba yake. Lakini Diamond anampenda baba yake, lakini anashindwa kuvuka masharti ya mama yake. Na mimi nikatoa wito kwamba akina mama duniani yote wanapokosana na waume zao au akina baba na wake zao, wasiwajaze sumu watoto wao za kuwachukia mmoja wa wazazi, kwa sababu baraka za mtoto zinapatikana kwa majumuisho wa wazazi wangapi? Wazazi wawili. Mtoto hawezi kupata baraka bila wazazi wawili kushikamana. Kwa nilizungumza haya, kibada kuzungumza, Mama Diamond alinipigia simu akijifanya yeye ni mwandishi wa gazeti la Mtanzania kama sikosei. Lakini baada hapo baadaye simu ikakata, nikapiga mimi mwenyewe tena. Ilikuwa ni siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 saa 1:15. Alipiga simu hii, alinipigia kutoka kwenye namba yake, ambapo alinipigia simu mimi nikampigia tena, ndio mazungumzo.
Halo?
Ndio.
Nani? Mchungaji?
Mchungaji ndio.
Bwana asifiwe.
Amina za kwako.
Eti mchungaji shoga,
Halo?
kwenye maono yangu na mimi nimekuona wewe kama shoga unatafuta mabwana, unatafuta kiki za kisengesenge, si ndio? Wewe mchungaji gani unakuwa unaongea maneno ya kisengesenge kuchafua watu? Una akili timamu kweli wewe?
Sasa Mama Diamond, Mama Diamond, mimi ni mtumishi wa Mungu, tujiheshimu.
Mbwa mkubwa wewe, kwenda hapa kelele, usiongee sauti yako nikaisikie.
Hayo maneno.
Kama hivi sasa mama alinipigia simu akanitukana matusi mengi sana. Lakini hapa nilicheka sana. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa nitamjibu nini mama huyu? Sababu nimepeleka ujumbe wa kimungu na ameukataa. Umeelewa? Mimi nimekaa kimya. Na maana asipofanya utaratibu kuniomba wa kufanya toba. Umeelewa vizuri? Mungu wangu anajibu. Mungu anajibu. Asipotekeleza leo mweleza. Haina shida. Mungu yupo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kuweka kinyongo. Mimi huwa nasamehe. Anayejibu ni Mungu. Unajua mimi sijipiganii mwenyewe. Mimi bana vita kubwa sana hapa. Hapa Tanzania hapa. Na vita kubwa sana, kuna mtume na manabii wananisakama, wananifanyia vita mbalimbali, lakini Mungu ndiye mtumishi ndiye ananipigania. Kwa mimi nimemwacha. Kwa kuwa mimi amenitukana, ametukana afya yake mwenyewe. Mungu wangu ni mwaminifu sana. Siwezi kumchukia. Ninampenda kama mama yangu pia, lakini azingatie maono ya unabii niliyompatia.
Naam, mambo ndo yako hivyo. Una lipi la kusema juu ya haya mambo ambayo yanaendelea kati ya mama mzazi wa msanii Nasibu Abdul na mchungaji Mashimo? Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa and COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mi huwa natumia jina moja tu, nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Sana ndugu zangu wapendwa, nakuletea maono ya unabii aliyonipa Mungu kwa habari ya mama mzazi wa Diamond. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu Diamond kwamba amemtelekeza baba yake, lakini Mungu amenipa maono ya kwamba mama Diamond ndiyo tatizo, ndiye aliyeweka wigo. Lakini pia ninaomba nikushauri tu, akina mama, akina baba, mnapokuwa mnakosana na waume zenu, wake zenu, msiweke sumu kwenye mioyo ya watoto wenu. Mungu wangu ni mwaminifu, amenieleza ukweli kabisa. Nikamuona mama Diamond kwenye maono akifanya ushirikina. Ana nguvu za ushirikina anazotumainia. Nimemuona kabisa.
We're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.